Umetukuka sana.
Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie mtumishi wa Mungu anakusalimia. Nataka tuketi kabisa, keti kwa utulivu, be comfortable in the house of the God. Sikia sauti ya Mungu kwa utulivu kabisa. Napenda wote tufungue kitabu cha Ezekieli 16. Ezekieli 16, 4 hadi 14. Nisomee kwanza mpaka mstari wa 6.
Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 4 na kuendelea. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Amina. Hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya jambo hili. Kichwa chetu cha somo kinasema ni kizuizi katika ulimwengu wa roho kinachofanya usifike kwenye hatima yako. Na jana niliongea na nyinyi nikawaeleza aina nyingi za vizuizi ambavyo vinatufanya tuishi maisha ya mateso. Lakini wakati naendelea kumuuliza Mungu kwa ajili ya siku ya leo, Mungu akasema jambo kubwa sana, lakini akalidhihirisha kwa kunionyesha wazi kabisa. Kwa hiyo niko mahali hapa kwa sababu Mungu ameruhusu jambo hili siku ya leo lifanyike mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa anasema na mimi kuhusiana na kizuizi cha kitovu. Sema kitovu. Kitovu. Kizuizi hichi cha kitovu ni kama vile, kitovu ni kama, nitasema nini? Ni kiunganishi kati yako wewe mwanadamu na mahali ulikotokea. Kitovu kinakuunganisha na madhabahu ambazo umetoka katika familia ya ukoo. Kitovu kinakuunganisha na madhabahu ya ukoo wa mama yako na baba yako, lakini kitovu kinakuunganisha na sehemu uliyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka upate leo vizuri kabisa, ili wakati unaingia kuomba ujue unaomba kuhusu nini. Kitovu ni system ambayo inapokea taarifa zako kutoka kwa ukoo wa kina mama yako na ukoo wa kina baba yako. Inapokea taarifa kutoka sehemu unayoishi. Kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitovu ndicho kinakusababisha upate uhai ukiwa tumboni mwa mzazi wako. Kwa hiyo kimebeba uhai wa miungu, falme na mamlaka ulipotokea wewe. Sio kitu cha kuchezea hata kidogo. Sio kitu cha kuchezea hata kidogo. Nimemshangaa sana Mungu. Nimeamka nikiwa na tafakari na mpaka sasa bado namtafakari Mungu jinsi anavyotupenda sisi ambao tuko mahali hapa siku ya leo. Kizuizi kupitia kitovu kina uhalali. Kwa hivyo kinaweza kukupiga kinavyotaka, kinaweza kuingiza chochote kinachotaka, kwa sababu kuna uhalali. Kwa sababu unasikia neno la Mungu linasema ya kwamba katika mstari wa 4 unasema, na katika kuzaliwa kwako, katika kutengenezwa kwako, katika kukua kwako ndani ya tumbo miezi 9, katika kuzaliwa kwa nani? Kwako. Sema katika kuzaliwa kwangu. Toa sauti. Neno la Mungu linasema haukukatwa kitovu chako. Na mpaka leo wengi wetu vitovu vyetu havijakatwa, kutenganishwa na familia na ukoo na wazazi. Ndio maana wengi maisha ambao wameishi familia zetu na sisi leo tunaishi. Maisha aliyoishi mama yako, shangazi yako, na wewe leo unaishi. Mateso aliyopitia mamako, bibi yako, babako, wajomba zako, na wewe leo unapitia. Tabia waliotembea nazo na wewe leo unazifanya, kwa sababu ya kitovu kimeunganishwa bado. Katika ulimwengu huu wa nyama utasema kwamba baada ya siku 7 ama 8, wengine siku 5 kitovu changu kilitenganishwa. No, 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 no. Katika ulimwengu wa roho ni tofauti. Na naomba kama wewe ni mzazi leo sikia hili neno sana na likae katika ufahamu wako. Kama wewe ni binti, kama wewe ni kijana ambao utakuja kuoa, kama wewe ni baba ambao bado unazaa, beba hili neno utembee nalo. Kwamba wakati mtoto kitovu kinapokatika, hakikisha na wewe umekikata katika ulimwengu wa roho, ukimtenganisha na kila kitu ambacho kingeweza kuambatana.
Na yeye kutoka kwako, kutoka kwa mke wako, kutoka kwa wazazi, kutoka kwa ndugu, kutoka kwa ardhi uliozaliwa, kutoka kwa ardhi aliyozaliwa mke wako ama mme wako, kwa sababu ndivyo vinavyo connect na kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo na kinapata uhalali, kwa sababu kuna wakati wewe ulikuwa hauna maamuzi. Maamuzi yako yalikuwa kwa baba yako na mama yako. Neno la Mungu linasema Yakobo alipokuwa anaenda Misri alienda na watoto 70, lakini ukweli ni kwamba hakuenda na watu 70. Lakini kiunoni mwake na uzao wake walihesabika kiasi wakafika watu 70. Kwa hiyo tabia zozote za Yakobo zilitembea na watoto wake, zilitembea na wajukuu wake, ni kizazi, ni generation to generation. Kwa hivyo tabia za mtu zinatoka kwenye kitovu ulichotokea wewe. Na mbaya zaidi, tabia ya kurithi kutoka kwa kitovu inakuja inachanganyikana na ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Sasa inakuwa ni mara mbili mbaya zaidi ya ile ya kwanza. Umenielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Na kitovu kinabeba nini? Kitovu kinabeba kila kitu, kinabeba uchafu, kinabeba uchawi, kinabeba uzinzi, kinabeba umaskini, kinabeba utasa, kinabeba ukiwa, kinabeba magonjwa, kinabeba kudharauliwa, kinabeba emotion, kinabeba disrespect, kinabeba kila aina ya uchafu. Kitovu kinabeba baraka. Kitovu kinabeba kuinuliwa. Kitovu kinabeba kila kitu kizuri na kibaya. Je, wewe na mimi tumetoka kwa aina gani za vitovu ambao katika hiyo misingi ya mababu na mabibi waliishi kwa kumpendeza Mungu? Hakuna hata mmoja wetu anaweza kusimama akasema kwamba yeye ametoka kwa kitovu ambacho kina historia nzuri. Kwa sababu kwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne akatokea baba yako, na wewe leo umetokea. Ni maovu mangapi ambayo yamelimbikizana kwenye kitovu chako? Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako, mwambie umeelewa kuhusu kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Kitovu kimebeba kila ghasia. Unaweza kufika mahali ukataliwe kwa sababu ya uchafu ulioingia kupitia kitovu chako. Unaweza fika mahali watu wakasema, yaani huyu ana sura ya kichawi. Hajakosea, usikasirikie wenzako, ni kweli. Akikuangalia yeye anakuona una tabia za kichawi chawi, kwa sababu huko nyuma kuna watu katika familia na ukoo walishawahi kumiliki vitu vibaya, vitu vya uchawi, walishawahi kumiliki majini, walishawahi kumiliki uganga, walishakuwa washirikina waliokubuu, walishawahi kuwa wazinzi hawajawahi kuonekana, walishawahi kuwa walevi wa ajabu. Sasa jiulize, ndani yako kuna uzinzi, kuna usherati, kuna ushirikina, kuna uchawi, kuna ulevi, kuna uchafu, kuna madharau, kuna kiburi, kuna kila aina ya uchafu. Umeridhishwa kupitia kitovu. Sikulaumu mimi. Na ndio maana leo Mungu anasema na sisi tena. Anasema kwa habari za kuzaliwa kwako sio nzuri ndugu yangu. Kwa habari za kuja kwako wewe hapa duniani sio nzuri besti yangu. Kwa hiyo jitayarishe kujitoa kwenye huo uchafu, kujitoa kwenye hizo tabia, kujitoa kwenye hiyo mamlaka, kujitoa kwenye huo utawala ambao unakusababisha leo hii maisha yako sio yale ambayo Mungu amesema mtakula asali na maziwa. Tuko hapa wote tunakula michunga tu, tunakula mboga chungu, kwa sababu yale mazuri ambayo Mungu alitarajia tuyapate hatujayapata. Maana hata kuja kwetu tu duniani tayari tuliingia tayari tukiwa na tabia ambazo Mungu hazitaki kabisa.